Shirima akanipiga mtama.
Wacha bwana.
Aliponipiga mtama akaniahidi maneno mazuri matatu. Sitakani ya sawa.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Sasa kwa nini usiyaseme wakati maneno yenyewe? Alafu ule mtama alikuumiza kweli?
Alikata, alisomba mtama, alisomba mtama. Sifishi. Alisomba mtama.
Alikuumiza?
Hakuniumiza, na mengine tunayaacha tu, lakini maneno matatu aliniambia nitakupenda, nitakuthamini, nitakukumbuka. Hayo maneno matatu mpaka na leo ndio kitu kinachokitamtesa Shirima, kwa sababu alitamka kwa mdomo wake mwenyewe tukiwa wawili hivi. Hakuna ambaye alikuwa sahihi zaidi ya ile migomba ndio ilikuwa mashahidi. Ile migomba iliyokuwepo pale ndio peke yake silikuwa mashahidi.
Bwana.
Akanitamkia nakupenda, nakuthamini, nakukumbuka.
Wacha bwana.
Vitu tatu. Lakini Shirima leo nadondosha machozi, nalia kwa uchungu mpaka yani mimi kwa kweli ndio kitu kikanifanya nifika hapa B2B. Mimi kwa kweli kilichonileta ni baada ya kuwa na kilio cha muda mrefu kuhusu Shirima. Nikasema B2B ni channel inayoangaliwa na kila mtu. Nikasema ngoja na mimi nifike B2B nielezee changamoto yangu ya Shirima. Labda kwa sababu ataangalia, ataniona kilio changu. Hivyo tu.
Basi bwana, kwa hiyo wewe una nini cha kumshawishi hasa hasa huyo Shirima aweze kurudi nyumbani?
Kwanza kama unavyoniona nimevaa dira. Yaani sasa hivi mambo ni moto, sio kama zamani. Sio kama zamani. Kwa kweli yani Shirima akirudia atakutana na vitu vingine tofauti kabisa.
Bwana Shirima, popote ulipo pale unahitajika haraka sana na Maka huku tena wewe ni wanted wa kufa mtu. Bwana Shirima.
Angalau nikasema hivi, hii B2B kwa sababu inatazama na watu wengi, utapaza sauti, mamsikilizaji, mamtazamaji, itamsaidia.
Maka, uliwahi kupika biriani wewe?
Okay, sijawahi.
Rojo.
Sisi kule kwetu ni masharagi, tunapika hapo. Masharagi, mbele.
Bwana Maka, inasemekana wewe una simu kubwa. Hivi ni kweli una simu kubwa?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Simu kubwa hii hapa.
Wacha bwana.
Simu kubwa hii hapa. Na hii mimi kitu kilichofanya nikaichukua ni kwa ajili ya kumtafuta Shirima popote nitakapomuona, lakini mpaka sasa hivi sijafanikiwa.
Basi bwana, bwana B2B Shirima, popote ulipo unatafutwa kwa kesi moja hatari sana, sijui ni kesi
Na huo usaliti, ya usaliti na ukatili na ujangili wa hali ya juu.
ya usaliti na ukatili. Bwana Manka nalalamika, Shirima popote ulipo unatafutwa kwa kesi ya ukatili, ujangili wa kimapenzi pamoja na ukatili, sijui yeye mwenyewe atamalizia hapo. Ni ukatili wa nini?
Ukatili wa kimapenzi.
Ni ukatili wa kimapenzi.
Ukatili wa kimapenzi na ujangili wa hali ya juu.
Bwana, inasemekana ujangili wa hali ya juu. Shirima popote ulipo, kina Chua, kina Kimaro, kina Shayo wote.
Wamsaidie kumpata.
Basi
B2B haiwezi kulinganishwa na channel ya aina yoyote duniani, dunia nzima.
duniani.
B2B iko juu. B2B iko juu na inasikilizwa na kutazamwa na watu wengi. Ukiwa na shida yoyote, namna yoyote, tangazo lolote au kitu chochote ambacho kinakutesa, ukifika B2B sauti inapaswa, Watanzania wanapata, dunia nzima inapata habari.
Naam. Limeisha.
B2B, Mungu aibariki na kuiendeleza milele na milele.
Amen. Amen. Alamsik. Maka kuanzia sasa. Wewe una nini cha moyoni? Hebu toa cha moyoni.
Mimi kwanza cha moyoni ni siko, nimekuja hapa kwanza. Lengo nikuja hapa B2B niweze kutangaza. Nataka nipate mwanaume mmoja kutoka kwenye makabila matatu.
Sasa.
Kwanza mmoja awe Mtanga.
Wacha bwana.
Kama sio Mtanga, yani atokee Tanga yani. Na kama hatatokea Tanga, basi atokee Zanzibar. Sawa?
Nchi.
Na kama hatatokea hapo Zanzibar, basi atokee Dar es Salaam.
Sasa Dar es Salaam legelege namna hii
Hakuna shida. Mimi kitu ninachotaka mimi nitamuonyesha mahaba yote huyo mwanaume, lakini lengo moja tu, Shirima anionee wivu amrudie.
Bwana, vipi sasa kuhusu Shirima, wewe unazungumziaje? Pengine B2B anaweza akaonekana akarudi nyumbani. Wewe unasemaje?
Yaani mimi kwanza Kitu ambacho nimeamua kufanya, nimeamua nikanyage hapa B2B. Niweze kuongelea habari ya Shirima ili popote alipo aweze, kwa sababu B2B zinaangaliwa na watu wengi. Shirima ataniona tu.
Ndio.
Alafu kitu kingine, si ataniona hapa eh? Kitu kingine, nimevaa hii dira baba. Sasa hivi nimeanza kujua namna ya kushasa. Kwa hiyo mimi natafuta mwanaume wa Tanga.
Wacha.
Tanga au hapo kati ya Tanga hata hapo Mwanza sio vibaya.
Msukuma.
Sio vibaya sana. Nipate hapo mwanaume hata Mngoni, mtu wa Tanga, hata mtu hata Zanzibar, hata wa Dar es Salaam japokuwa amelegea legea lakini hana shida.
Au Mngoni. Ili yote na yote ili
Yote na yote ni kumuumiza Shirima. Ni kumuumiza Shirima. Kwa hiyo mwanaume yoyote nitakayempata, au wa Zanzibar, au wa Tanga, au wa Dar es Salaam, nikimpata tu akamtongoza akamkubalia, yani hapa B2B, alafu tuweze kuelezea mahaba yetu hapa, Shirima aone hata atajiua. Shirima atajiua.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wanawake wengi wana janga hili ni wanateseka.
Kwa kweli wanateseka. Wanateseka sana.
Wanateseka.
Kupitia B2B Shirima atakula kwake.
Na suluhisho limepatikana.
Imekuwa B2B suluhisho, mimi najiamini. B2B zinaangaliwa na watu wengi. Zinaangaliwa na watu wengi.
Moja kwa moja.
Bas, hivyo tu.
Sasa ni kipi ambacho kitamuumiza Shirima hapo awali hukuwa nacho, sasa hivi unacho kutokana na utandawazi wa ulimwengu tulionao sasa hivi?
Aha, mimi kwa kweli vitu vingi sana vimeongezeka kwangu. Kwanza sasa hivi mimi ni mwanamke ambaye naweza nikavaa dira. Nikivaa dira naweza nikashesa style yote. Ndio maana nikasema hivi, mimi sasa hivi nataka mwanaume aliyetoka Tanga, aliyetoka Zanzibar au Dar es Salaam.
Halo.
Sawa? Huyo mwanaume nikiwa naye, kwa sababu siku hizi ninajua najua mambo. Sio kama kipindi kile nikiwa na Shirima. Kipindi kile nikiwa na Shirima nilikuwa sijui chochote.
Ilikuwa ni gogo.
Nilikuwa kweli nilikuwa sijui chochote. Kweli kama kufishe, nilikuwa sijui chochote. Lakini kwa sasa hivi baba, najua kushesa style zote.
Nadhani umemsikia Manka hapo bwana. Manka anaweza akalitikisa mwili namna hii. Kweli unaweza ukatuonesha hata moja hivi moja?
Jamani! Sasa hivi. Sasa hivi sio kama zamani. Unaona? Unaona?
Unajionea, eh?
Hivi.
Manka imetosha, imetosha.
Au na umetamani hapo ni?
Imetosha. Mimi siwezi tamani Shirima ataniua. Shirima bwana, mimi sina bifu na wewe, sina kinyongo na wewe. Manka ndio unamuona sasa hivi anakula viete.